Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida tunaendelea kuletea mfululizo wa mambo na matukio mbali mbali kuhusu bara letu pendwa la Afrika. Leo nitakuja na mada ambayo ni controversial kidogo, ama mada yenye ukakasi hasa kuhusu sisi vijana. Nimekutana na mzee mmoja juzi akaniambia kwa nini vijana hampendi kuoa sasa hivi? Yaani mnakaa muda mrefu, mtu anafika miaka 35, miaka 40 ndo anaoa, na wanawake wanakaa muda mrefu nao hawaolewi, na baadaye wanakuja kuolewa. Mimi nikazungumza naye yule mzee, lakini nikasema nitapata nafasi kuzungumza na vijana wenzangu kupitia AfrikaSihami. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili tuendelee kupata madini kama haya kila uchwao. So yule mzee nilimwambia kwamba mimi nafahamu sababu kadhaa ambazo kama zinafanya vijana wengi kwa nini sasa hivi wasizikimbilie ndoa kama ilivyokuwa zamani. Sababu ya kwanza ni sababu ya urahisi wa kupatikana kwa tendo la ndoa ama kupatikana kwa ngono. Nature, lile tendo linaitwa tendo la ndoa, kwa maana ya kwamba hapo zamani lilikuwa halipatikani mpaka uwamo katika ndoa. Inaweza ikawa ya kimila ama inaweza ikawa ya kidini. So process hapo zamani ili uweze kulipata tendo la ndoa zilikuwa ni process sana. Jamii na maadili hayakuwa yamemomonyoka kwa kiasi tulichokuwa nacho leo mwaka 2023, ambapo ni rahisi aidha kwa fedha ama kwa ushawishi uliokuwa nao kumpata mwanamke na mkamalizana ndani ya masaa machache, uhitaji siku. Lakini zamani ilikuwa ni process sana. Yaani wewe kama of course hata mwanamke ukutani naye, utakutana naye wapi? Wanawake wanalindwa na wanaume walikuwa wana maadili. Wanawake au wasichana wamekwenda unyago na wanaume wamepelekwa jando. Kwa hiyo kuna maadili wamefundishwa kwenye jamii zao na wanaelewa namna gani ama kitu gani kinahitajika ili uweze kuliendea lile tendo. Kwa hiyo kwa ugumu ule, mazingira yale yaliwafanya vijana wasiendee ndoa ili wakapate tendo la ndoa. So ili uweze kuoa ulihitaji vitu kadhaa. Ulihitaji uwezo wa kulima, kwa sababu namna pekee baba mkwe kukuhakikishia au kujihakikishia kwamba kijana anayetaka kumpa mke wangu ana uwezo wa kumlisha ni wewe kuwa na nguvu ya kulima. Kama huna nguvu ya kulima, basi uwe na mali ya kuajiri vijakazi ama watu walime kwa niaba yako uweze kumlisha yule binti. Kwa hiyo ndio maana wazazi hasa wa kiume, watoto zao wa kiume wanapofikia muda fulani wapatia maeneo ili waweze kulima na waweze kuwa na kigezo ama kutimiza kigezo cha kupata mke. Hiyo ndio sababu kubwa mimi ninayoiona huo urahisi umetokea ni kutokana na mmomonyoko wa maadili. Mimi nakwambia hata wewe binafsi, hata wewe unapokuwa kuna ugumu wa kupata mwanamke, yani mwanamke, wanawake wanapojiwekea ugumu wa wao kutokupatikana na wanaume, mimi nakwambia kabisa utatafuta namna yoyote ya kuhakikisha unaingia katika ndoa. Utatumia namna yoyote ambayo kama itakufanya wewe uingie katika ndoa. Unaona? Kwa hiyo mazingira yale ya zamani yaliyowafanya babu zetu iwe rahisi ya wao kuweza kuingia katika ndoa, tofauti na nyakati hizi tulizokuwa nazo. Sababu ya pili ni sababu ya uchumi. Vijana wengi sasa hivi hawana kipato cha kutosha kinachowafanya kitosheleze wao pamoja na wenza wao ambao kama wamewaweka ndani. Kuna mifano mingi, kuna mikoa mingi ni ghali na ni gharama kuishi. Kwa hiyo inamfanya mtu awe na uoga na aogope kuingia katika ndoa kulingana na matatizo ambayo kwamba anaweza akakutana nayo anapokuwa na mwenza wake kabla hana mtoto, na anapokwenda kuwa na mtoto na mambo huwa magumu zaidi. Kwa vijana wengi mimi nawaona sasa hivi wanaingia katika ndoa mpaka watakapojipata. Wanasema nikishajipata ndo naweza kuingia katika ndoa, ama nikishapata fedha za kutosha za kuweza kujikimu na nikiwa na biashara kidogo naweza kuingia katika ndoa. Kwa hiyo mimi naona ni sababu kubwa hizo mbili zinatosha kabisa kueleza mazingira tuliyokuwa nayo leo, kwa nini vijana wengi hawapendi kuingia katika ndoa, hasa katika muktadha wa Kiafrika. Kama utakuwa na comment ama utakuwa na mawazo tofauti na haya ambayo kama nimeyasema, unaweza uka drop comment yako hapo chini uweze kutueleza mawazo yako. Unadhani kwa nini vijana wengi sasa hivi hawapendi kujicommit katika ndoa? Kwa hiyo hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.